Nakukaribisha sana katika kipindi maalumu cha Nini Korona, kipindi kinachokupa nafasi wewe unaotufuatilia popote pale ulipo kuweza kuuliza swali lolote linalohusiana na ugonjwa wa COVID-19. Na kupitia kipindi hiki wataalamu mbalimbali wa afya wamekuwa wakitoa majibu kutokana na maswali ambayo umekuwa ukituuliza. Leo katika kipindi hiki maswali ni mengi, lakini maswali mengi yanahusiana na swala zima la wanafunzi wa kidato cha sita pamoja na vyuo ambao wamerudi mashuleni kwa ajili ya kuendelea na masomo. Sasa kuna mambo mengi ambayo wazazi pamoja na wanafunzi wanahitaji kuyafahamu kutoka kwa wataalamu wa afya. Jina langu ni Sofia Mgaza na mtaalamu ambaye yuko tayari kabisa kwa ajili ya kujibu maswali ambayo umetuuliza ni Dr. Meshack Chinyuli. Huyu ni afisa programu elimu ya umma kutoka Wizara ya Afya. Na kusihi sana uweze kuambatana nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, na karibu sana. Daktari, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Na sasa tuanze moja kwa moja kwenye maswali ambayo yametufikia katika kipindi chetu hiki cha Nini Korona. Na moja kwa moja tuanze kwa swali kutoka kwa Onesmo Mathayo, au wengine wanaita Matayo.
Ndio. Yeah.
Yeye anauliza, dawa ya chlorine imeonekana kusaidia kupunguza maambukizi dhidi ya ugonjwa huu. Je, tunaweza kupuliza majumbani au mabwenini ili kuendelea kujilinda dhidi ya virusi hivi?
Asante sana kwa swali la mtazamaji. Kwanza kabisa kama ambavyo ameelezea, amezungumzia dawa ya chlorine. Hii ni dawa ambayo mara nyingi hutumika kupunguza kiasi cha virusi vya COVID-19 lakini na vimelea wengine pale wanapokuwa kwenye mazingira ya nje. Lakini kwenye huu upande wa virusi vya COVID-19, mara nyingi unapofanya decontamination kwa kutumia hii klorini, ufanisi wa hii dawa hutegemea mambo mbalimbali, na kitu kimojawapo kinategemea sana sehemu ambayo inawezekana unaenda kuifanyia decontamination. Ufanisi mkubwa sana huko pale ambapo utakuwa unafanya decontamination kwa kutumia klorini kwenye nyuso za vitu vyenye asili ya plastiki. Lakini kwenye vitu ambavyo vina asili ya mbao au asili ya pamba, kwa mfano nguo, kwa kiasi kikubwa sana ufanisi wake unapungua. Kwa hiyo ni dawa ambayo ukitumia kwa kupuliza kwa namna moja au nyingine inaweza ikapunguza wale virusi ambao wako kwenye maeneo yanayotuzunguka, lakini haina ufanisi wa asilimia kubwa sana, kwa sababu ufanisi wake unategemea yule kirusi yuko kwenye nini. Kwa mfano kwenye nyuso za plastiki kama nilivyosema, ufanisi unakuwa mkubwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunashauri ni zile njia za kila siku sasa ambazo tumekuwa tukizishauri kutumika ili kupunguza uwezekano wa haya maambukizi: kutakasa mikono, matumizi sahihi ya barakoa, kutengeneza ule umbali wa angalau mita 1 na yale mengine ambayo tumekuwa tukiyazungumza.
Aha, kwa hiyo hii dawa ya chlorine kwa maelezo yako inaonekana sio dawa ambayo mtu yote anaweza itumie isipokuwa wataalamu ambao wanajua namna sahihi ya kuitumia.
Ya, matumizi ya hii dawa kwanza lazima upewe ushauri wa namna ya kuichanganya na wataalam, kwa sababu ni dawa ambayo kwa namna moja au nyingine ukichanganya kwa kiasi kikubwa ni dawa ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza ikaathiri hata ngozi au sehemu nyingine ya vitu ambavyo vinazunguka. Kwa hiyo inahitaji kupata mtaalamu ambaye atakushauri ni kiasi gani unatakiwa ukichanganye na namna gani ambayo unatakiwa upulizie kwenye mazingira yanayokuzunguka.
Basi Onesmo, endelea kufuata miongozo ambayo inatolewa, tumia maji tiririka na sabuni mara kwa mara, hakikisha unavaa barakoa sahihi sehemu ambazo unaona kabisa hapa kwamba unaweza ukapata maambukizi ya virusi vya korona. Clara Swai wa Kibosho anauliza, japo ugonjwa wa korona unaonekana kuisha, lakini kwa sisi tulioko vyuoni tuna hofu sana juu ya ugonjwa huu, maana kuepuka mikusanyiko ni ngumu kwa kiasi chake. Je, twawezaje kuondokana na hofu hii ya ugonjwa wa korona? Swali la Clara hilo.
Asante. Kwanza nimshukuru Clara, ametamka kwamba kwa kiasi kikubwa tunaona kabisa huu ugonjwa unaelekea kuisha. Na takwimu of course tumekuwa tukizipokea kutoka kwa mamlaka ambazo zina mamlaka ya kufanya hivyo. Tunaona kabisa kwa kiasi kikubwa sana huu ugonjwa unaelekea kupungua na kuisha kabisa. Mpaka sasa zaidi ya mikoa 15 haina mgonjwa au haina maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, tofauti na kipindi cha nyuma. Lakini pia kwenye mazingira ya shule kuna mikakati mbalimbali ambayo imewekwa na Wizara ya Afya, lakini na wizara inayohusika na masuala ya elimu, Lakini pia na taasisi za elimu pamoja na serikali za mitaa kule chini. Na nadhani baada ya kuripoti kwenye hizi taasisi za kutolea elimu walikuta mazingira yako vizuri, kwa maana ya sehemu ambazo zinawasaidia kutakasa mikono yao, lakini kuna maelekezo ya namna ya kutengeneza ule umbali, kuna miundombinu ambayo inawawezesha kuchukua hizi hatua zote. Kwa hiyo tulifanya hivyo ili kwanza kuondoa hii hofu ambayo inaonekana baadhi ya watu bado wako nayo. Lakini vile vile tunapenda kusema na kusisitiza COVID-19 ni ugonjwa upo, lakini ni ugonjwa ambao unaweza ukazuilika. Ukiangalia takwimu zetu tulivyo sasa hivi ni tofauti na tulivyokuwa mwanzo.
Mwanzoni.
Kwa maana yale ambayo tumekuwa tukiyafanya na kuyatekeleza ndio yametufanya tufike hapa Kwa hiyo nimtoe wasiwasi mtazamaji kwamba kwa kuchukua hizi hatua tunazozisema na kuzisisitiza kila siku, yuko kwenye nafasi ya kuwa salama na kuendelea na masomo yake bila kupata maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
hapa tulipo. Aha, asante. Aneti Mwasomola anauliza, shule zimefunguliwa ndiyo, na virusi vya korona hugundulika ndani ya siku 14. Je, endapo muda huo utapita na mmoja wetu akagundulika kuwa ana maambukizi, hamuoni kama kuna namba kubwa ya watu ambao watakuwa wameathiriwa? Na kwa walioko mashuleni au vyuoni ni vigumu hata kupiga nyungu. Je, wafanye nini ili kujitibia?
Asante. Ili mtu aambukizwe ugonjwa wa COVID-19, kukaa karibu au kukaa kwenye chumba kimoja cha darasa na mtu ambaye ameathirika au amegundulika ana maambukizi haitoshi kusema kwamba sasa huyu mtu aliyekuwa karibu naye tayari na yeye ameambukizwa huu ugonjwa wa COVID-19. Ili mtu aambukizwe lazima aingie kwenye ule mzunguko wa maambukizi kama ambavyo tumekuwa tukisema, aidha endapo atakuwa katika umbali wa chini ya mita 1, huyu mwathirika akakohoa au akapiga chafya, anakuwa yuko kwenye nafasi ya kuambukizwa, au akashika sehemu ambayo kwa namna moja au nyingine huyu mwathirika alikohoa, yale majimaji yakakaa kwenye ule uso wa kile kitu, alafu ile mikono yake akaipeleka kwenye macho au pua au mdomo, ndo anaweza akapata maambukizi. Na si kukaa karibu peke yake. Kwa hiyo inawezekana kabisa kukawa na mtu darasani, lakini wale wengine wote ambao wako darasani wasipate maambukizi endapo wanafuatisha sasa zile hatua ambazo tumekuwa tukizisema zote kwa ujumla wake. Inawezekana kabisa usiweze kupata fursa ya kutakasa mikono kwa wakati, lakini kama unazingatia swala la kutokupeleka mikono yako kwenye maeneo ya pua, macho na mdomo, utakuwa uko salama bado. Lakini pia kama una desturi ya kunawa mikono mara kwa mara, endapo umeshika kitu ambacho kina hawa virusi kwa namna moja au nyingine, kitakasa mikono yako, uko salama pia. Kwa hiyo inawezekana kabisa kukawa na watu ambao wana maambukizi ndani ya madarasa, ndani ya sehemu ambazo tunakutana pamoja, lakini endapo sisi wengine tutakuwa tunaendelea kutekeleza yale ambayo tumekuwa tukiyasema kwa ajili ya tahadhari, tutakuwa salama kabisa kuto kuambukizwa na huyo kirusi corona.
Kwa Anet aendelee kuwasisitiza na wenzake shuleni wahakikishe wanavaa barakoa.
Vae barakoa na kuchukua zile hatua nyingine muhimu kuhakikisha kwamba hata sasa kama kuna mtu ambaye kwa namna moja au nyingine ana maambukizi, wao wanaweza wakawa salama kutokana na zile hatua ambazo wanazichukua.
Aha. Bwesa Othmani anauliza, endapo shule za msingi na awali zitafunguliwa, je, kunawa mikono anauliza je, kuna namna ambayo wameandaa ili kuhakikisha hawa watoto wanakuwa salama? Maana kwa tahadhari zilizotolewa hawawezi kuzizingatia kutokana na umri wao.
Mara nyingi tunapozungumza maeneo ya shule, maeneo ya shule mzazi anakuwa ni yule mwalimu ambaye anakuwa na mtoto wakati wote kwenye maeneo ya shule, lakini vile vile kuna wasaidizi wengine kwenye maeneo ya shule. Kwa mfano shule za bweni kuna watu ambao wanawasaidia hawa watoto, hasa watoto wa umri mdogo. Kwa hiyo kwenye huu mwongozo wetu wa shule tulioutoa unajaribu kuangazia maeneo mbalimbali. Kwanza kabisa unaangazia eneo la miundombinu ambayo itakuwepo katika taasisi husika. Kwa hiyo hili ni swala la taasisi sana kutengeneza miundombinu ambayo itawawezesha sasa, kwa mfano hawa watoto wetu kuweza kuchukua hatua zote, kuwatengenezea umbali hata wanapokaa wawaelekeze basi vile viti vyao, mpangilio wake uwe angalau unatengeneza huu umbali wa mita 1 na mazingira yote mengine. Lakini sehemu nyingine ni sehemu sasa ya wazazi pamoja na wale ambao wanawahudumia. Pia huu mwongozo unaonyesha ni namna gani ambavyo wanaweza wakafanya, hatua gani ambazo wanaweza wakachukua. Lakini pia kwa kiasi kikubwa sana katika huu mwongozo wetu tulioutoa, Unaeleza ni jinsi gani ambavyo sasa mzazi mwenyewe anakuwa na huu wajibu. Kwa hiyo wakati watoto wetu wanaenda kwenye maeneo ya shule, tuhakikishe kwamba tayari mazingira ambayo tumeyatengeneza yanaweza yakawawezesha wao kuchukua hatua, ikiwemo kuwa na mawasiliano ya mara kwa mara na watu ambao wako nao shule, kuuliza mtoto anaendeleaje, hatua gani zinachukuliwa. Lakini kikubwa kabisa ni walimu pamoja na walezi ambao wanakuwa nao wakati wote kule shuleni, kuhakikisha wanakuwa salama wanapokuwa darasani, wanapokuwa kwenye sehemu za mikusanyiko, wanapokuwa kwenye sehemu za kulia chakula, yale mambo yote ambayo yanaweza kutekelezeka yaweze kutekelezwa. Lakini pia kwa watoto wa umri wa chini sana ambao kwa kiasi fulani tafiti zinaonyesha kwamba matumizi ya barakoa kwao inawezekana yasiwe rafiki. Pia tuna namna ambayo tutajaribu kuongea na hawa walimu wao na walezi wao kuhakikisha kwamba wanachukua zile hatua nyingine zote isipokuwa hii ya kutumia barakoa, kwa sababu kwa kiasi fulani kwa hawa watoto inawezekana isitumike sana kama kinga, lakini ikatengeneza tatizo lingine.
Kwa hiyo tutegemee mwongozo wa pili endapo sasa hawa wanafunzi wengine waliosalia watakaporejea mashuleni.
Mwongozo wa kwanza tulioutoa, kipengele cha mwisho kabisa kinaeleza kwa uwazi kwamba ule mwongozo uko kwenye nafasi ya kupitiwa upya kulingana na mahitaji. Kwa hiyo wakati huu tulitengeneza mwongozo hasa kwa vyuo vikuu pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita. Kwa hiyo endapo tutaona sasa kuna haja ya kutengeneza mwongozo kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi lakini na wanafunzi wa shule za awali, tunaweza tukaupitia upya ule mwongozo ili kuweka vitu ambavyo sasa vinaweza vikawa rafiki kwa hili kundi, lakini vile vile tuone namna gani tunaweza tukawawezesha walimu, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wao ndio watakuwa wanatumika sasa kutoa maelekezo mbalimbali kwa hawa vijana na watoto wetu ambao watakuwa kwenye hizi taasisi.
Sawa. Mwenye mkuu wa Mwandege anauliza kuna tofauti gani kati ya kipima joto na wanaopuliziwa dawa ili kujikinga dhidi ya korona? Je, anaweza kutumia kimoja kati ya hicho endapo atavikuta vyote?
Tunapopima joto tunaangalia kama mtu ana dalili za ugonjwa wa COVID-19, na dalili ambayo tunaitazama kwenye kupima joto ni homa. Tunapopima joto tunajaribu kuangalia joto mwili la binadamu, kama liko juu ya kile kiwango basi tunasema huyu mtu ana homa, inawezekana akawa na maambukizi ya COVID-19. Lakini sio kila homa ambayo anaipata mtu ni tayari moja kwa moja ana maambukizi ya COVID-19. Kuna magonjwa mengi ambayo yanasababisha homa, malaria, typhoid na mengine mengi.
19.
Kwa hiyo tunapopima joto tunatizama aidha huyu mtu ana homa ambayo homa inawezekana ikawa ni COVID-19. Kwa hiyo lazima tuangalie na vitu vingine ambavyo inawezekana vikawa vinahusianisha uwepo wake na uwepo wa homa pamoja na yeye kuwa na virusi vya COVID-19, ikiwemo kuwa karibu na mtu ambaye alikuwa ameathirika kwa siku za karibuni. Lakini kupulizia dawa ni hatua ambayo inachukuliwa kwa namna moja au nyingine kupunguza sasa wale virusi kama wapo kwenye maeneo yanayotuzunguka au wapo kwenye mikono. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti sana. Tunapopima joto tunaangalia dalili mojawapo ya COVID-19, lakini tunapotakasa mikono au tunapopulizia dawa kwa namna moja au nyingine tunajaribu kuondoa ule uwezekano wa kuwepo kwa hawa vimelea. Sasa nini kifanyike kama uko kwenye nafasi ya kupima joto ili kutizama hali yako ya afya, kama una homa au huna, ili ujaribu kuangalia sasa ni nini chanzo cha hii homa, unashauriwa kufanya hivyo. Lakini pia unashauriwa kutakasa mikono na kutumia dawa wakati wowote ambao unapata fursa ya kufanya hivyo, kwa sababu ni moja kati ya njia ambazo zinaweza zikamsaidia mhusika kuwa mbali kabisa na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19.
Kwa hiyo akivikuta vyote afanye vyote, kwa sababu
Afanye vyote, kwa sababu atakuwa yuko kwenye nafasi nzuri zaidi, atajua hali yake kama ana homa, ili tutafute sasa chanzo cha homa, lakini vile vile atakuwa yuko kwenye nafasi ya kuondoa uwezekano wa kuwa na vimelea katika maeneo ya mikono na sehemu nyingine, endapo atafanya huu mchakato wa kupulizia dawa au kutakasa mikono yake kwa kutumia vitakasa mikono au kusafisha mikono yake kwa maji yanayotiririka.
Sawa.
Yeah.
Sara Ibrahimu anauliza kwa wachezaji wanaokuwa wakicheza mpira uwanjani na wakakimbia mpaka joto, mpaka jasho, sasa yeye amesema joto kutiririka, hamuoni kama wanapogusana wanaweza kuambukizana COVID-19? Maana kwa sasa kumgundua mtu si rahisi.
Asante. Labda niseme kwanza, jasho sio moja kati ya njia ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikaambukiza ugonjwa wa COVID-19. Kama ambavyo tumekuwa tukisema na kusisitiza, COVID-19 inaambukizwa kupitia majimaji yanayotoka kwenye mfumo wa upumuaji pale mtu anapokohoa ama anapopiga chafya. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko kwenye umbali wa chini ya mita 1 anaweza akaambukizwa, lakini pia anaweza akaambukizwa kupitia yale majimaji yakiwa kwenye sehemu nyingine zinazomzunguka, kayashika kwa mikono, lakini hii mikono ikaenda kwenye maeneo ya macho, pua na mdomo, Anaweza akapata maambukizi. Kwa hiyo jasho sio moja kati ya njia ambazo zinaweza zikaambukiza ugonjwa wa COVID-19. Lakini jasho linaweza likaambukiza magonjwa mengine, lakini sio COVID-19. Lakini sasa niende kwa upande wa wachezaji. Kama ambavyo tumeona kuna baadhi ya shughuli za kimichezo zimeanza, wachezaji wanafanya haya mazoezi na wanacheza mechi mbalimbali. Serikali kupitia Wizara ya Afya na Wizara ya Michezo ilitoa mwongozo ambao huu mwongozo unaeleza tahadhari zote za kuchukua wakati wote wa michezo. Na moja kati ya tahadhari ambayo inaelezwa ni kwa hawa wachezaji wetu, kabla ya kuingia uwanjani, kabla ya kuingia kambini, kabla ya kuingia mazoezini, lazima tujiridhishe na afya yake. Lazima tumpime joto, kwa sababu joto ni moja kati ya dalili za COVID-19. Tuone kwa namna moja au nyingine kama ana viashiria vyovyote vya huu ugonjwa tuweze kumtenga na wachezaji wenzake. Lakini pia tumetoa maelekezo kwamba endapo kuna mchezaji ambao atakuwa na dalili sasa ambazo zinaashiria kuwa na ugonjwa wa COVID-19, lazima tujiridhishe na tuhakikishe kwamba zile dalili hana tena, ili aweze kuungana na wachezaji wenzake. Kwa hiyo kabla ya hao wachezaji kuingia uwanjani kuna tahadhari nyingi ambazo tayari zinakuwa zimechukuliwa kwa kushirikiana na vilabu vyenyewe na mamlaka nyingine za kimichezo. Lakini vile vile tahadhari nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukizisisitiza kwa upande wa mashabiki. Sasa tunajua kabisa kwenye michezo lazima kutakuwa kuna mashabiki. Kwa na mashabiki nao tumewaangazia kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari zote, wanavaa barakoa wakati wote wa mchezo, lakini vile vile wanakuwa wanatengeneza ule umbali wa angalau mita 1 wanapokuwa wanashabikia na mambo mengine yote ambayo tumekuwa tukiyasisitiza. Lakini pia mamlaka mbalimbali ambazo zinamiliki hivi viwanja tumeshauri sasa waweze kutengeneza miundombinu ambayo inaweza ikawawezesha wale mashabiki kuchukua tahadhari wakati wote. Lakini pia kwenye upande wa michezo ambayo ina washabiki wengi, kuna mechi nyingine ambazo huwa zinajaza uwanja kabisa. Tumezishauri mamlaka kuweza kutoa fursa ya angalau nusu ya idadi ya mashabiki ambao mara nyingi huwa wanaingia kule, ili sasa kutoa fursa kwa wale watakaopata nafasi ya kuingia waweze kutengeneza ule umbali wa angalau mita 1. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeyazungumza kwenye mwongozo na kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukiyatekeleza, Wizara ya Afya, Wizara ya Michezo, lakini pia na mamlaka nyingine ambazo zinahusika.
Kwa kubwa ni kuhakikisha kila mamlaka zinafuata miongozo ambayo imetolewa.
Sahihi kabisa.
Sawa. Mura wa Namanga anauliza, vipi kwa walimu wanaotoka majumbani na kuja shuleni, hasa kwa shule za bweni, hamuoni kama wanaweza kuleta maambukizi mapya kwa wanafunzi waliokwisha kupimwa na kukuta wakiwa salama? Utaratibu gani ambao upo kuhakikisha mwalimu na mwanafunzi wanakuwa salama tofauti na kunawa mikono?
Ushauri tuliotoa ni ushauri mpana sana wa namna ya kujikinga na huu ugonjwa wa COVID-19. Sio kwa walimu tu wanaoenda nyumbani au sio kwa wanafunzi ambao wanabaki kwenye taasisi za elimu.
Mabwenini.
Kwa sababu ukiangalia uhalisia ni watu ambao wanachangamana kwa kiasi kikubwa. Ni ngumu sana kuitenga shule na jamii, kwa sababu kuna shule nyingine ambazo wanafunzi wanasoma alafu jioni wanarudi kwenye jamii, alafu kesho wanakuja wanaungana na wanafunzi wengine. Kwa hiyo hapa swala sio la walimu peke yake, lakini pia kuna swala la wazazi, lakini kuna swala la hawa wanafunzi wanaoenda na kuja tena shule kesho yake. Kwa hiyo hii elimu tunavyoitoa sasa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulikuwa tunarudi shule, tulijaribu kuielekeza sana kwenye mazingira ya shule, lakini hichi tunachokizungumza na hizi tahadhari tumekuwa tukizisema kwa jamii yote kwa ujumla, kwa sababu huyu mwanafunzi baada ya kutoka shule ataenda nyumbani, atakutana na baba, atakutana na mama. Kwa hiyo watu wote inatakiwa tuchukue hizi tahadhari, mwalimu, mwanafunzi, baba, mama, jamii yote kwa ujumla. Ni kweli ugonjwa kwa kiasi kikubwa sana tumeweza kuudhibiti, lakini bado kuna wagonjwa wachache ambao hawa sasa tusipoendelea kuchukua tahadhari wanaweza wakaendelea kuambukiza, alafu tukarudi tena kwenye maambukizi makubwa. Kwa hiyo hizi tahadhari ni za wote sasa, mwalimu, mwanafunzi na jamii yote kwa ujumla, kuhakikisha kwamba kwa pamoja sasa wakichukua hizi tahadhari tunaweza tukapunguza na kuondoa kabisa huu ugonjwa, kwa sababu hizi ni sehemu mbili ambazo ni ngumu sana kuzitenganisha kati ya jamii pamoja na taasisi za elimu. Yeah.
Sawa. Nicholas Wandanda naye anauliza, vyuo na shule zimekwisha funguliwa na mwongozo umetoka, kunawa kwa maji tiririka na sabuni na kuvaa barakoa.
Ndio.
Vipi utekelezaji wake kwa wale wenye ulemavu, hasa ukizingatia shule nyingi hazina miundombinu iliyo rafiki kwa watu wenye ulemavu?
Asante. Kitu cha kwanza ambacho kilizungumzwa kwenye mwongozo ni kutengeneza mazingira wezeshi.
Kwa hiyo sasa hizi taasisi zenyewe kwa kiasi kikubwa zilijitazama, zikatathmini, zikaona ni aina gani ya wanafunzi ambao wapo kwenye hizi taasisi zao.
Taasisi.
Na kwa tathmini ambayo imefanywa kwenye hizi siku chache baada ya kufungua vyuo, nadhani tumekuwa tukiona hata kwenye vyombo vya habari mwitikio ni mkubwa sana. Mwitikio ni mkubwa kutengeneza miundombinu wezeshi, lakini hata mwamko wa wanafunzi pamoja na wanachuo kwa ujumla wamekuwa wakichukua tahadhari mbalimbali. Lakini pia na imani kabisa kwenye taasisi ambazo zina wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, zitakuwa zinaendelea kuchukua tahadhari. Na vile vile nje ya maji tiririka na sabuni, inawezekana kukawa na miundombinu ambayo kwa kiasi fulani haimwezeshi mlemavu kuitumia, lakini pia tuna mbadala wa nini ambacho kinaweza kikatumika. Kwa hiyo hii elimu ambayo tunakuwa tukiitoa mara kwa mara, tunadhani kabisa inaweza ikawawezesha sasa wanafunzi wenyewe, lakini na taasisi mbalimbali kuhakikisha zinawasaidia ndugu zetu wenye ulemavu au wenye mahitaji maalum kufanya hichi ambacho tunakifanya kwa ajili ya tahadhari. Lakini kitu kingine kikubwa, mara nyingi tusiziachie mamlaka peke yake na serikali. Endapo tuna mwenzetu miongoni mwetu ni mlemavu, tuhakikishe kwamba tunamtengenezea mazingira na yeye aweze kuchukua hatua kama ambavyo tunachukua hatua sisi, kwa sababu na yeye yuko kwenye nafasi pia ya kupata maambukizi, na akipata yale maambukizi na yeye anaweza pia akaambukiza. Kwa hiyo hili jambo ni la kwetu sote, na tumekuwa tukitoa elimu na kushauri tuweze kuhakikisha kwamba kila kundi linafikiwa kwa nafasi yake na kwa kutumia namna ambayo itakuwa rafiki kwa hilo kundi, ili sasa haya mapambano tuweze kuyafanya wote kama jamii kwa ujumla bila kumwacha mtu yeyote nyuma. Yeah.
Sawa. Neema Malima wa Geita anauliza, kwa nini wizara imekuwa ikisisitiza wanafunzi na wanavyuo kuvaa barakoa za vitambaa zaidi na wala sio zile za surgical au N95? Je, hii inamaanisha kuwa barakoa za vitambaa ni bora zaidi ya hizo nyingine?
Kuna mambo mengi hapa. Unapotengeneza mwongozo au unapotoa elimu, lazima uitazame jamii yote kwa upana wake, lakini sio kundi moja peke yake. Ukiangalia tuna tofautiana kwa kiasi kikubwa sana. Wapo ambao wanaishi kwenye maeneo ya mijini, lakini tupo wengine ambao tunaishi kwenye maeneo ya vijijini kabisa kule. Kuna sehemu ambazo unaweza ukapata surgical mask, lakini kuna sehemu nyingine hata ukiitafuta, hata ukiwa na pesa ya kununua huwezi kuipata.
Kuipata.
Kwa hiyo tunapotengeneza mwongozo lazima tutazame hili swala kwa upana wote wa nchi yetu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunakitazama. Lakini kitu cha pili ambacho huwa tunatazama ni kuhakikisha kwamba hakuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kikafanya huo mwongozo tuliotengeneza usitekelezeke. Kwa hiyo kwa kusema surgical mask, kwa kusema N95, tayari unatengeneza mazingira ya mtu ambaye hana kipato cha kununua surgical mask asitekeleze kile ambacho umekiweka kwenye mwongozo wako. Kwa hiyo tunasema hivyo ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anatekeleza ule mwongozo kwa nafasi yake. Tukizungumzia hizi barakoa zilizotengenezwa kwa vitambaa, mtu yoyote anaweza akaitengeneza katika mazingira ya nyumbani. Kikubwa ambacho tunashauri kuzingatia vile vigezo ambavyo tumevitoa. Iwe ni barakoa ambayo imetengenezwa kwa material ya pamba ili kuruhusu sasa ule mbadilishano wa hewa, lakini vile vile iwe na tabaka angalau mbili. Kwa kufanya hivyo tayari kila mtu yuko kwenye nafasi ya kupata hii barakoa. Lakini kitu kingine ambacho tumekuwa tukikisisitiza kwa upande wa vyuo, kwa upande wa wanafunzi, ni namna sasa ya kuzitelekeza hizi barakoa ambazo unaweza ukaitumia na kuitelekeza. Utelekezaji wa barakoa ambao haufuati utaratibu unaweza ukaendelea kuwa ni chanzo kingine cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Kwa hiyo ukiangalia kwenye taasisi ambayo ina watu wengi, kwa mfano chuo au shule, ni ngumu sana kupata sehemu nzuri ya kuteketeza hizi barakoa kwa moto ama kuzifukia chini. Kwa hiyo utakuta sehemu nyingi unazikuta zinazagaa tu. Kwa hiyo sasa huu mbadala wa kutumia barakoa za vitambaa kwanza unatusaidia namna ya kuzifanyia kazi, kwa sababu ni barakoa ambayo ukivaa unaenda unaitakasa unaitumia tena, na sio kwamba ukiivaa unaitupa. Kwa hiyo hayo mambo yote tuliyatizama ili haya mambo tunayosema yatekelezeke, lazima tuwe na kitu ambacho kinaweza kikatekelezwa na watu wote, mtu ambaye yuko kijijini, mtu mwenye kipato, lakini pia na swala la utelekezaji pamoja na kuhakikisha kwamba barakoa haiwi chanzo cha maambukizi. Ndio maana tunasisitiza na kusema tutumie hizi barakoa za vitambaa, na sio kwa wanafunzi, hata jamii kwa ujumla pia tunaishauri.
Au kufanya standardization.
Yeah.
Kwamba kusiwe na sababu yote ya kusema mtu mimi sijapata.
Lakini vile vile Nje ya hicho hata ndugu zetu kwenye elimu walitushauri wakasema ni jambo zuri na wao watatengeneza utaratibu, kwa mfano kwa wanafunzi wa sekondari na wanafunzi wengine kule ambao tunatarajia nao watarudi mashuleni kupata barakoa ambazo kwanza zinafanana, kwa sababu wanasema ukiwa na sare kwa namna moja au nyingine inatengeneza hali ya usawa miongoni mwa wanafunzi na haimshawishi mwanafunzi mmoja kutamani barakoa ya mwenzake na kuiiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni ushauri ambao tulikuwa tunapokea kwa watu kutoka kwenye sekta ya elimu.
Na pengine pia ni fursa. Sawa, Nasra Wachamazi anauliza, elimu ya COVID-19 bado inahitajika miongoni mwa wanajamii. Sorry. Ili kudhibiti mlipuko mpya wa maambukizi ya COVID-19, je, wizara imeandaa utaratibu gani wa kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapatiwa elimu ya korona kila siku ili kujihadhari zaidi juu ya ugonjwa huu?
Hii elimu tumeanza kuitoa hata kabla ya kupata mwongozo wa kuwarudisha hawa wanafunzi kwenye taasisi zao za elimu. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo na ni endelevu. Na of course elimu ya COVID-19 pia tulianza kuitoa hata kabla ya huu ugonjwa haujaingia nchini. Kwa hiyo hili ni swala endelevu. Tulianza hata kabla ya ugonjwa, tumekuwa tukiendelea wakati huu kuna ugonjwa, lakini pia tutaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kabisa huu ugonjwa unatokomea. Kwa hiyo hili ni swala endelevu, tunaendelea kulifanyia kazi na tutaendelea kulifanyia kazi mpaka tuhakikishe kabisa sisi kama nchi tuko salama sasa. Huu ugonjwa haupo na hatuna mgonjwa hata mmoja, na mamlaka zikitangaza sasa hapa tuko salama, hatuna mgonjwa, hata ile miongozo yetu inasema hapo ndipo utakuwa mwisho wa matumizi ya hii miongozo. Kwa hiyo ni swala ambalo ni endelevu, tunaendelea nalo na si kwa wanafunzi tu peke yake. Tuko kwenye jamii, tunaendelea kuongea na wanajamii wakiwa kwenye sehemu zao za kufanyia kazi, wakiwa kwenye sehemu zao za uzalishaji, tumekuwa tukizungumza nao, tukiwaelekeza nini cha kufanya, na of course tumekuwa tukifanya kwa mafanikio makubwa na mwamko umekuwa mkubwa sana miongoni mwa wanajamii, wanaendelea kupata elimu. Na kikubwa na faraja kubwa kwa sisi watu wa elimu ni pale ambapo unaona kile unachokieleza kwa wananchi wanakitekeleza, na wamekuwa wakitekeleza kwa kiasi kikubwa. Nadhani tunaona kuna mabadiliko ambayo yanatusaidia sasa hata kudhibiti magonjwa mengine kama magonjwa ya kuhara na milipuko mingine ya kipindupindu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaendelea kutoa elimu na tutaendelea kutoa elimu mpaka pale ambapo mamlaka zitatangaza sasa hatuna ugonjwa wa COVID-19 nchini.
Basi nakushukuru, kwa ni jukumu letu sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba elimu hii tunazidi kuitoa kwa watu wengi na zaidi na zaidi.
Sahihi kabisa.
Nakushukuru sana Dr. Chinyuli kwa muda wako katika kipindi hiki cha Nini Corona.
Asante sana, nashukuru.
Nikutakie utendaji mwema wa majukumu zaidi katika kuelimisha jamii.
Asante.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo ndo tunahitimisha kipindi hiki cha Nini Corona.
Asante sana.
Kwa namna ya kipekee tunakushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye umekuwa ukituuliza maswali kuhusiana na ugonjwa huu, na madaktari kutoka katika sekta mbalimbali Wizara ya Afya wamekuwa wakitoa majibu kutokana na yale ambayo umekuwa ukituuliza. Na sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba unaishi ukiwa unafahamu taarifa sahihi zinazohusiana na ugonjwa huu wa corona, na tunaamini kwamba hilo limefanikiwa kwa sababu maswali waliotuuliza tumeyapatia majibu, na tuna hakika bado utakuwa labda kama una maswali mengine wewe endelea tu kutuuliza, na sisi tuko tayari kabisa kuweza kukupatia majibu kwa namna yoyote ile, ili kuhakikisha kwamba unaishi bila hofu na unachapa kazi yako ipasavyo. Nilikuwa nikikuendeshea kipindi hiki, jina langu ni Sofia Mgaza, na mtaalamu ambaye tulikuwa naye siku ya leo ni Dr. Meshack Chinyuli kutoka Wizara ya Afya. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, na kwaheri.
Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike pua. Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike macho wakati nasubiri. Acha ni sanitize.